Haina shida. Ndio naiangalia bosi wangu, kama inaweza kufika nitakujulisha alafu sawa. Haina shida, fanya hivyo alafu tutajua tunafanyaje. Ehe. Wewe vipi? Eliza. Nakusikiliza. Eliza. Nini shida? Hivi unakumbuka siku ya mwisho kuonana mimi na nyinyi? Wewe na kaka Membo? Kipindi kile wakati tuko nyumbani pale, mlinifukuza kama mbwa wewe na kaka yako Membo. Tena na maneno ya kunya, wewe ndio ulikuwa kinara. Na maneno machafu, mchawi mkubwa wewe. Leo hii mchawi umeamua kunifuata nyumbani kwangu nije nikuloge vizuri, si ndio? Eliza. Na naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Sema. Ha? Nini? Kwa hiyo unashindwa kuongea, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mliona kwamba hii dunia yote ni ya kwenu na kila kitu nyinyi mnaweza kukifanya, si ndio? Hata mkafikia kwamba watu wengine kuwaona hawana thamani. Mnanifukuza nyumbani. Leo hii umeamua kunifuata kwangu mimi. Sasa naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Eliza. Sinaongea na wewe. Ha? Eti una shida gani? Mbona mimi naongea na wewe alafu wewe huongei chochote? Au unaogopa sasa kwamba jamii hii inaweza ikakuchukulia kwamba wewe ni mtu wa ajabu, watakusikia, si ndio? Sawa. Twende ukaniambie ndani.
Mkuu, hapa bwana kuna jambo mimi nataka sasa. Unajua bwana, yani mambo sasa hivi hapa kijijini yanaenda yanazidi kwenda moto yani. Yaani kiujumla ni kwamba kumechangamka zaidi. Ila yote tisa mkuu, mimi nilikuwa nafikiria kuhusu kile chombo ili nikukabidhi.
Ilete niitumie tufanyie mambo yetu, maana sasa hivi kidogo kumechangamka. Alafu unakumbuka ile pete niliyompa yule mwenzenu?
Ndio.
Sasa ile nitaichukua nitakupa wewe.
Ah! Yaani inamaanisha kwamba watakaonipandishe cheo?
Yaani badala mimi, wewe ndio namba 2. Unielewa?
Baba jiza shia. Jiza shia.
Ona masiara sana.
Sikiliza mkuu, nikwambie, nakwambiaje? Yaani katika hiki kijiji kwanza, yaani itakuwa hamna mtu yoyote wa kumiliki kitu cha thamani zaidi yetu sisi hapa.
Hakuna mwingine, nani mwingine?
Yaani nakwambiaje mkuu, yaani nakuhakikishia kwanza nitaongeza juhudi zote, nitafanya kila kitu. Nani nani jamizimu yuko kaya kwetu, nani nani uchoto nani? Ozie kuuje uende ukoshwe kazi. Yaani nakwambiaje mkuu, yaani nitafanya kazi vile ipaswavyo. Yaani mwendo wa mavea. Yaani mwendo wa kudi hawana akidi hamsha. Yaani itakuwa shughuli. Yaani usijali mkuu. Mimi napiga kazi. Na nataka kukuhakikishia kama ukifanikiwa kunipa cheo, nikikaa pale mahali mimi ninapopataka mkuu, nitafanya kila kitu nani nani. Asi. Eka. Yaani nakwambia, yaani nitafanya kila kitu mkuu. Yaani sikia nikwambie, kwanza kwenye hiki kijiji hakuna mtu yoyote ambaye atamiliki kitu kizuri zaidi yetu sisi. Yaani hilo wewe ondoa shaka. Jojiza shia.
Basi usijali.
Sasa kwa hiyo inamaanisha sasa mkuu, yani kwamba mimi ndo nitakuwa
Yaani badala yangu mimi, wewe ndio namba 2.
Kiswabi. Kiswabi. Halo Kiswabi. Wewe Ngude.
Nani huyo?
Membo.
Sasa hivi.
Nikusaidie nini?
Kiswabi, unisaidie nini?
Hivi Membo, uona akili timamu kweli? Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Halafu unakumbuka mara ya mwisho tulipoachana mimi na nyinyi? Wewe na mdogo wako Eliza mlinitimua kama mbwa nyumbani. Leo hii unanifuata kwangu. Haya, shida yako ni nini? Sema.
Kiswabi. Kiswabi.
Eh bana, sema kilichokuleta. Mimi nina kazi zangu za kufanya. Sema kilichokuleta.
Kiswabi, kitu gani ambacho kimenileta? Umesahau kwamba mimi na wewe ni ndugu.
Mimi na wewe ni ndugu. Membo, leo hii ndio unajua kwamba mimi na wewe ni ndugu. Unakumbuka mara ya mwisho kuachana mimi na nyinyi? Membo, wewe na Eliza mlinifukuza nyumbani kwenu kama mbwa, kama sio ndugu yenu wa kuzaliwa. Leo hii unasema mimi na wewe ni ndugu. Sawa. Sema ni kitu gani kimekuleta nyumbani kwangu?
Kiswabi, binadamu yoyote hataki kumsaliti ndugu yake 100%. Sasa kwa nini wewe unataka unisaliti 100%?
Kama ni usaliti, wewe na Eliza ndio mliuanza. Kwa sababu nyinyi ndio mlinifukuza nyumbani. Leo hii mimi ndio nakuwa msaliti. Sawa. Acha niwe msaliti. Naomba uniambie kipi kimekuleta nyumbani kwangu? Nina kazi za kufanya, tafadhali.
Kiswabi, hebu tusahau yote yaliyopita. Ya mimi na wewe tuyaache kabisa. Hebu niambie ukweli kama Eliza kafika huko.
Sawa. Eliza yuko ndani
Nashukuru.
na amekuja hana muda mrefu, na hivyo nilikuwa ninamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanya aje nyumbani kwangu. Acha nikamwite Eliza, huenda kuna tatizo. Naomba uende ukakae. Si ndio huyo Membo? Si ndio huyo uliokuja kumuulizia?
Huyu ni Eliza.
Nende. Nende. Nende.
Kiswabi, unakwenda wapi?
Wewe umemfuata mdogo wako?
Huyu kilichomleta hapa ni msaada. Na unafahamu fika kwamba ndugu yetu ana matatizo. Na hakuna mtu wa kumsaidia zaidi ya wewe. Imani yangu mimi inaniambia kwamba wewe unaweza kumsaidia Eliza. Naomba msaidie. Niko chini ya miguu yako Kiswabi. Naomba msaidie.
Siku zote mjanja anajikuta mjinga pale mjinga anapojanjaruka. Nendeni mkakae. Njooni tuongee.
Asante.
Aya, ana tatizo gani?
Hilo ndo tatizo lake.
Tatizo lako Eliza, huu mdomo ndio umekuponza. Unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu. Mtoto mdogo wewe. Yeah? Unaenda kuingilia mambo makubwa. Wewe kama nani? Mema. Sikilizeni niwaambie kitu. Siku zote mjanja anajikuta mjinga pale mjinga atapojanjaruka. Nyinyi mlijiona wajanja sana, mkafikia mimi kunifukuza nyumbani, lakini oneni, hamkumaliza. Leo hii mmenifuata kuja kutaka msaada. Sasa mimi siwezi kuwa mjinga kama nyinyi, sawa? Kwa kuwa nyinyi ni ndugu zangu na huyu ni mdogo wangu, sitaweza kukubali endelee kuwa hivi. Nitamsaidia. Membo, haina haja ya kupiga magoti, nenda ukakae. Usinipigie magoti, mimi ni mchawi na nitabaki kuwa mchawi tu. Si ndio maneno yenu?
Unampigia magoti mchawi? Naomba ukae. Nitamisaidia. Subirini. Memo, Eliza, najua kwamba kweli nyinyi ni ndugu zangu na nimedhamiria kunisaidia, ingawaje nyinyi mmenitenga, lakini nitamisaidia kwa sharti hili moja. Nahitaji nipate data zote kutoka kwa mchungaji. Sasa basi, tukubalianeni. Nataka Eliza uende ukawe karibu na mchungaji na uhakikishe kwamba vitu vyote vinavyoendelea pale kanisani au mipango yote ambayo anaiandaa mchungaji muwe mnanifikishia. Je, mko tayari?
Jana la jana chungu kaona kivuli, sio Eliza. Mimi hilo zoezi nitalifanya mimi mwenyewe, sio Eliza. Na niko tayari kufanya kile unachokitaka.
Kwa hiyo mtashirikiana.
Tutashirikiana.
Mnaniahidi?
Mimi nakuahidi.
Eliza. Eliza. Ume tayari eh? Haya, nendeni. Wajinga kubwa kama tulivyokubaliana.
Eliza. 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 Eliza! Kiswahili! Eliza! Kiswahili! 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 Eliza! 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 Eliza naongea. Eliza.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Eliza. Eliza. Eliza.
Bopolo, mimi nina mgeni. Na mgeni huyu siwezi kukubali kabisa yani kwamba Kipala akamchukua akampeleka kwa mkuu. Kwa sababu mimi naona huyu mkuu ana upendeleo wa kuzidi sasa hivi. Yaani kila kitu anachokizungumza lazima msifie Kipala. Kipala amekuwa kipaumbele kupindukia. Halafu mimi naona hapa ndani yake pana neno baina ya Kipala na mkuu. Mimi nina mgeni. Na katika mgeni huyu uliokuwepo naye siwezi kukubali kabisa kwamba Kipala amchukue. Kwa sababu unajua Kipala na mkuu mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kwa sababu kila kitu ambacho anazungumzia mkuu ni Kipala. Kila kitu ambacho anamzungumzia mkuu ni Kipala. Huu Kipala yeye ni kama nani? Hivi unajua kwamba Bopolo sisi kazi zetu hazionekani kwa mkuu? Anayeonekana yeye ni Kipala tu. Mimi nimechoka bwana. Siwezi kukubali huyu mgeni mkuu na Kipala wamchukue. No.
Mimi niko pamoja na wewe. Na hata kimya changu kinamaanisha kitu. Kitu chenyewe ni kipi? Ni hiki. Unajua Kipala anaonekana na nguvu kubwa kwa sababu masharti ambayo anayatumia katika uchawi wetu ni mengine tofauti na tuliopewa. Kipala kanuni za masharti kavunja, anaingiza za kwake. Kipala akachukua pikipiki kampelekea kiongozi. Ile pikipiki kaipata wapi? Na kiongozi anafurahia na anamshangilia, tunaonekana sisi mambo mumu. Ina maana yeye Kipala ndo anatumia nguvu kubwa.
Ndiyo maana Mkuu yupo karibu sana na Kipara. Sasa mimi nasema kitu hichi kimoja, mi bora nikae pembeni. Yaani niwe mimi kama mimi, yaani nijiengue kabisa.
Hapana. Hapo utakuwa unakosea. Hapo utakuwa unakosea. Ina maana utakapotoka wewe, hata mimi nitakuwa sina nguvu, wakati mimi mwenyewe nakutegemea wewe. Mimi niko pamoja na wewe. Sasa hivi utakapotoka tu, ina maana utampa nguvu kubwa Kipara kuja kumchukua wewe mwingine ambaye unamsimamia. Mimi nitakusaidia kwa kila hatua na hakikisha mpaka Kipara naye atakaa chini.
Sikia nikwambie, huyo Kipara mimi nitamuonyesha.
Niko pamoja na wewe.
Yaani hapo kinachotakiwa ni kwenda kanisani ama kingine.
Ndio jambo la muhimu linalotakiwa hilo. Yaani mimi nimefurahi sana niliposikia hivyo.
Ni bora, ni vizuri ukalijua neno la Mungu kuliko kukaa hivi hivi.
Yaani sana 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 sana. Inapendeza. Una vipi?
Ndio kinachoendelea sasa hivi kijijini kwetu.
Inashangaza.
Hai. Mambo zenu.
Wewe ndio unaongea au nani?
Sasa mnashangaa nini?
Tunashangaa kwa sababu wewe ni bubu. Hebu ongea tena.
Unanishangaza unajua.
Ehe, mko mnazungumzia nini hapa?
Kwenda kanisani. Mambo kwenda mchungaji.
Kwa hiyo sasa hivi unaongea.
Sasa uamini au? Naongea, sasa naongea.
Mchungaji kweli kafanya kazi.
Mchungaji?
Mchungaji abarikiwe.
Mchungaji?
Mchungaji ndio.
Au kudanganya kana nimesaidiwa na mchungaji ni nani?
Mchungaji ndio anaweza kufanya kazi kama hiyo.
Hakuna mwingine zaidi ya mchungaji.
Hamna mwingine.
Wala kuambia kwamba mimi nimesaidiwa na mchungaji ni nani?
Mimi naamini mchungaji ndio kafanya hivyo.
Mnajidanganya nyinyi.
Unaweza ukaniambia nani kafanya hivyo?
Yule yule kakaangu, nani mwingine zaidi yake?
Kakaako.
Huyo huyo kakaangu ndio alosaidia.
Mimi siamini.
Huyo aliokuwa anatutokea kila saa. Mimi siwezi kuamini.
Mimi siwezi kuamini.
Kakaangu ndio amenisaidia kweli.
Kakako yule gwiji la magwiji. Nani asemjua akufanyie hivyo?
Kakaangu mimi wala sio mchawi. Mko mnajidanganya tu, mnajitisha tisha.
Nini?
Kakaangu ndio alosaidia jamani. Kakaangu sio mchawi, kashata mwamba.
Lakini itakuwa kweli mwenzangu.
Mimi siwezi kuamini.
Mchawi anaenda na kubadilika.
Ah, tuachane na hayo. Tuachane na mko mna mpango gani sasa hivi?
Kanisani.
Oh, kanisani. Sawa.
Na kaka yako akilijua hili, sisi sote hapa tumeisha.
Amna, mbona kakaangu ameshakubaliana na hilo?
Toka mwenzangu wewe.
Kakako matukio aliyokuwa anatufanyia umesahau?
Kakako mwenyewe unamjua.
Nye bwana, kakaangu nishaambia sio mchawi tena. Kakaangu sio mchawi, mbona hamuelewi?
Shoga yangu, mimi haku simo.
Haya sawa. Sasa twendeni kanisani.
Twendeni.